Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Ikiwa ni siku nyingine tena, asubuhi nyingine, msikilizaji, nikukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ili uweze kujifunza mambo mengi ambayo yatakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimwili na kiroho. Leo utakwenda kupata ufahamu kuhusu unataka ufunguo wa maarifa. Mimi naitwa Tekla Elias, hapa studio nipo na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, karibu.
Amina. Ninamshukuru Mungu Baba kwa kutuamsha salama na tukiwa wazima wenye afya njema, na ameweza kutukirimia nafasi nyingine, kibali na fursa. Na huo ndio wema wa Mungu na fadhili zake juu ya watu wake. Nasema asante Mungu Baba kwa jinsi ambavyo umeweza kutupigania, kutushindia asubuhi ya leo. Tunarudisha heshima na utukufu na adhama mbele ya kiti chako cha enzi, wewe uliye mwema na mwaminifu, mtakatifu, anayeishi mahali pa juu palipoinuka, patakatifu pa patakatifu, usiyekaribiwa na uovu, Mungu mwenye nguvu zote na uweza na mamlaka juu ya viumbe vyote ulivyoviumba kwa mkono wako na kwa neno lako lenye nguvu. Asubuhi ya leo ninasema asante kwa kutupa nafasi nyingine, kibali na fursa ili tuweze kutumika pamoja na wewe sawa sawa na neno lako kutoka Warumi 8:28 ya kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema wale walioitwa kwa kusudi lako, na wale aliowajua tangu asili aliwahesabia haki, na wale aliowahesabia haki akawatukuza. Asante Mungu kwa kutupa nafasi ya kutukuzwa sisi ambao tulikuwa tu wenye dhambi tusiostahili kutukuzwa au kuheshimishwa, lakini ni kwa wema wako na uaminifu wako ulio mkuu sana juu ya maisha yetu. Asubuhi ya leo ninajikabidhi mikononi mwako, najitoa wakfu kwa ajili ya kazi hii ili niweze kutumika sawa sana mapenzi yako, na pia namleta mtangazaji Tekla mikononi mwako ukapate kumlinda na kuweza kumtia nguvu katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Na pia msikilizaji wangu popote pale alipo, ninaomba ukamwezeshe apate nguvu ya uelewa na ufahamu juu ya kile ambacho tunaenda kufundisha juu ya kupata ufunguo wa maarifa. Na niulize kwamba je, anataka ufunguo wa maarifa? Mungu ninaomba akubali aseme ndio kwamba anataka ufunguo wa maarifa ili apate kufahamu na jinsi Mungu ambavyo anaweza kumtumia katika stadi mbalimbali zilizoko ndani ya mtu. Maana Mungu umeweka vitu kwa ajili ya kusudi ya uumbaji wako ili aweze kutengeneza, kufanikiwa, kuishi maisha ya amani na furaha katika mafanikio kiuchumi na kimwili, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, tukasome Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa 50 hadi 52. Je, unataka ufunguo wa maarifa? Kama uko tayari sema ndio. Basi Tekla soma.
Luka sura ya 11 mstari wa 50. Ili kwa kizazi hiki itakwe damu ya manabii wote iliyomwagika tangu kupigwa msingi wa ulimwengu. Mstari wa 51. Tangu damu ya Habili hata damu ya Zakaria aliyeuawa kati ya madhabahu na hekalu. Naam, nawaambieni ya kwamba itatakwa kwa kizazi hiki. Mstari wa 52. Ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa
Mmeuondoa.
Mmeuondoa ufunguo wa maarifa wenyewe, hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia.
Manake wao walikuwa na ufunguo wa maarifa, lakini hawakutaka kufungua waingie au kuwafungulia wengine. Basi tega masikio yako na moyo wako uweka wazi, jiandae kwa kalamu na daftari yako. Hatutakuwa na maandishi mengi, maandiko mengi tutakuwa nayo baadaye huko mbele, lakini nataka nifundishe huo ufunguo ambao waandishi na walimu na mafarisayo na wanasheria waliweza kuuondoa na kuwanyima watu huo ufunguo wa kuingia. Kuna neno linasema uhuru wa kipato upo kwa wale tu walio tayari kujifunua na kufanya kazi. Uhuru wa kipato upo kwa wale walio tayari kujifunua na kufanya kazi. Huo ni msemo wa falsafa ya wanafalsafa waliopata maendeleo katika mafundisho ya mafanikio. Watu wengi wanatafuta kuwa matajiri kwa udi na uvumba, japo wengine ni wachache wanaoweza kuupata huo utajiri, na walio wengi wameukosa huo utajiri au kuupata utajiri huo wakakata tamaa. Na tukiangalia idadi kubwa ya watu wengi waliokata tamaa katika viwango vya upimaji wa tathmini ni wengi mno, na hata ukiangalia wangapi wanaopokea, kwa mfano hata makanisani ni wachache sana ambao wanasonga mbele baada ya kupata mafundisho na kuweza kuyafanyia kazi wakafanikiwa au wakapata kile ambacho wanakitamani kukipata. Kwa hiyo wako wengi ambao wamekata tamaa. Jambo ambalo ni dhahiri kabisa ni kwamba watu wengi tunaanza safari ya kutafuta utajiri katika hatua au vituo tofauti. Kwa hiyo kila mtu ana kituo chake cha kuanza safari ya kutafuta mali, fedha au utajiri katika kituo tofauti tofauti au vituo tofauti tofauti. Kwa hivyo swali ambalo unatakiwa kujiuliza, je, safari yako ya kutafuta utajiri au mafanikio unapaswa uanzie wapi? Na ndio maana leo ninakuuliza, unataka ufahamu ufunguo maarifa au upate ufunguo wa maarifa ili ujue ni wapi ambako unatakiwa uanzie safari yako ya kupata utajiri. Katika utafiti na uzoefu ambao nimekuwa nikiufanya, nimeweza kugundua ya kwamba utajiri unaanzia kwenye fikra. Na nimekuwa nikifundisha kama mtu hana chochote anachokiwaza au anachokifikiri, sio rahisi akapiga hatua ya kuchukua hatua za makusudi kutafuta maendeleo au mafanikio. Kwa hiyo utajiri unatafutwa, lakini unaanzia safari ya fikra. Fikra ni nguvu pekee ambayo inaweza kuzalisha utajiri wa kuonekana kutoka kwenye vitu vinavyoonekana au visivyoonekana. Nilikuwa naangalia vitu vingi ambavyo naviona vinauzwa. Taarifa nyingi tunazozipokea ni mtu ambaye alikaa akawa na fikra au wazo la kutengeneza fedha ambayo haikomi. Kwa mfano, mtu aliyeanzisha mfumo wa mtandao wa simu au internet. Kama hivi sasa tunaruka kupitia internet. Waliotengeneza internet wanapata malipo yao wakiwa Ulaya kule, ambao ni waasisi. Waliotengeneza simu na wao wako Ulaya wanakula kuku. Kwa hivyo wametengeneza mfumo wa kupata utajiri wakiwa wamestarehe.
au vizazi vyao vinakula jasho la baba zao au babu zao waliokuwa na wazo au fikra ambayo ni nguvu ya kupata utajiri. Madawa mengi ambayo naona tunayanunua, tunayatumia ni wazo, ni fikra. Mtu alitafuta namna gani aweze kutengeneza dawa na aweze kuitangaza, iweze kuingia kwenye soko, iweze kutumika hata kama haina nguvu ya kutibu maradhi ambayo yamekusudiwa kuponywa. Ni wazo. Kuna watu wanauza maji katika miaka ile ya kipindi kile cha Mzee Ruksa, kulikuwepo na maji ya Kandoro. Ni mtu mmoja tu alianzisha kuyaweka kwenye mifuko ya plastiki, na maji haya yakawa yanauzwa kwa bei ndogo, shilingi 50. Kwa hiyo kila mahali ulikuta vijana wanabeba kwenye mandoo wameweka barafu, lakini ni mtu alikaa akawa na fikra za kuuza maji kwenye zile mifuko ya plastiki. Vitu vingi ambavyo tunaviona, bangili, sijui pete, heleni, ni wazo la mtu namna ya kupata fedha. Kwa hiyo kwenye maisha lazima uwe na nguvu ya fikra. Jumapili nilisema nguvu ya mawazo ya mafanikio. Sasa nataka nikupe ufunguo wa maarifa unaanzia wapi ili mtu aweze kuendea utajiri wake. Kila kitu unachokifanya sasa hivi kimeanzia kama wazo kutoka ndani yako, sio nje. Mtu anaweza akaongeza au akamotivate au akahamasisha kile kilichoko ndani kiweze kuamka na uweze kuchukua hatua, lakini wazo la mtu au fikra za mtu ziko ndani, na nguvu yoyote ya kuweza kuleta kile ambacho nakihitaji iko ndani ya mtu, sio nje ya mtu. Mimi ninaweza nikawa nafundisha, ninafanya motivation, nina motivate au ninakuhamasisha ili uweze kuchukua hatua ya kuamsha kile kilichoko ndani. Au mimi kama mentor, mentor manake ni yule ambaye anafanya mtu kumwandaa ili awe tayari kwa ajili ya kufanya. Mentorship ni kumbadilisha mtu katika mawazo yake alionayo yaliyolala ili yaamke yaweze kufanya kazi, yampatie mtu faida. Kwa hivyo tunapoona ile motivation tunayoifanya au kumenta mtu, yani kumwandaa mtu, kumchakata, kumfanya mtu awe na mawazo sahihi juu ya taarifa ambaye alizozisikia zikamfanya adumae au akate tamaa. Kwa hiyo yale mafundisho ambayo tunayaleta ili uweze kupata ufahamu juu ya kile ambacho ukifahamu, ndio maana ya kuwa na ufunguo wa maarifa. Kwa hiyo unapopata ufahamu unapata maarifa, maana yake yale maarifa utajua ya kwamba iko nguvu ya fikra ndani yako inayoweza kukuletea mafanikio. Hakuna matendo ambayo mwanadamu anaweza kuyatenda bila kuanzia kwenye fikra, yani mawazo. Na nitafundisha sana wana wa Mungu ili waweze kuelewa kitu gani walichonacho ambacho kinaweza kikawasaidia kutoka kwenye hali duni wakaenda kwenye hali bora zaidi ya mafanikio. Kwa hiyo ukiwaza kwa namna fulani, basi ujue kwamba utapata utajiri wa namna fulani sawasawa na kile ulichokiwaza mwanzoni kabla ya kupata utajiri huo. Kwa hiyo ukiangalia watu ambao leo wamepiga hatua kama huyu aliyeanzisha maji ya Kandoro, leo ana viwanda vikubwa vya maji, vya juisi, vitu vingi, mpaka biskuti, mpaka chapati, mpaka nini. Kwa hiyo ni wazo la mtu mmoja ambaye alikuwa na uwezo wa nguvu ya fikra ndani yake kubuni na kuthubutu kufanya kile ambacho anakiona kikiwa ndani yake kwamba inawezekana bila kukata tamaa. Na huko mbele nitakueleza kusoma sana kumfanyi mtu kuwa na maisha bora. La hasha. Fikra au wazo Ndiyo kitu pekee ambacho huweza kutusukuma au kukusukuma kufanya vitu fulani fulani kwenye maisha ambavyo ndivyo vinaweza kukuletea utajiri. Watu wanadhani kwamba wakikaa makanisani wakaomba peke yake Mungu ataleta neema. Neema ilisha kuwepo, hailetwi tena. Neema ipo na Mungu alishaandaa kila kitu. Maana yake kuna vitu ambavyo Mungu amekwisha kukirimia, unahitaji wewe uchukue hatua, uwe na nguvu ya fikra ambayo inaweza ikazalisha kitu ambacho kinaweza kikakupatia utajiri. Nimetoa mfano juu ya watu wanaobuni. Kuna vyakula ambavyo vinabuniwa, kuna vitu vinaitwa kashata, kuna vitu vinaitwa sijui vitu vya watoto, vimekaa vidogo vidogo kama viandazi vidogo, vinaitwaje vile vina sukari nyingi vile. Wanavitengeneza wanaweka kwenye chupa, vimekaa kama pipi vidogo vidogo vidogo. Unaona mtu anatengeneza kwa ngano, anaweka sukari. Nafikiri wamama wapishi nyewe mnaweza mkanisaidia mkanitumia message vinaitwaje? Visheti, kuna visheti. Kuna kaukau. Kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza akakaa kabuni akatengeneza fedha, na ukilenga soko liko wapi? Maana watoto wetu wa shule wanavipenda hivyo visheti, wanavipenda hivyo vikaukau, na unaviwekea ladha fulani ambayo itamfanya mtoto aburudika anapokula chakula. Kuna vitumbua ambavyo watu wanapika mitaani vimejaa michanga, hata hawajui hata kuumua hiyo nani hilo huo mchele ambao wanakoboa ili waweze kutengeneza vitumbua. Vitu vya ovyo ovyo anatengeneza ili mradi anatengeneza, lakini hawezi kukaa akajifunza jinsi gani ya kutengeneza kitu ambacho kinaweza kutengeneza soko la fedha kwenye maisha yake. Washoni au mafundi cherehani wanatakiwa kuwa wabunifu wa nguo za kila namna, za watoto, za wanawake, mabinti. Yani lazima uwe mbunifu, ujifunze, maanake unakuwa na wazo, fikra za kutengeneza fedha. Kwa hivyo kitu chochote ambacho ulikiwaza mwanzo ndicho kinaweza kikatengeneza utajiri kulingana na wazo lako la mwanzo. Utajiri sio dhambi. Kuwa na mali sio dhambi. Kuwa na fedha sio dhambi. Maana walokole wengi wao wanadhani mtu kuwa tajiri ataenda jehanamu. Sio matajiri wote wataenda jehanamu. Nataka nikwambie, Mungu hakufanya agano na Ibrahimu aliyekuwa maskini, alifanya agano na Ibrahimu mwenye aliyekuwa tajiri. Na nataka nikwambie nini ambacho unatakiwa ufanye ni kupata ufunguo wa maarifa sasa, ili ukae chini upate nguvu ya fikra ya kujitoa kwenye ujinga ulio nao. Maana watu wengi tunakuwa hatujui nini tufanye. Ndio maana unakuta watu wengi ni matapeli, watu wengi ni waongo waongo, wezi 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 wezi, kwa sababu hana wazo, hana fikra, wala ile nguvu ya fikra inayoweza kutengeneza fedha bila kudanganya, bila kuiba. Utajiri sio dhambi, bali ni sehemu ya maisha. Tumeletwa hapa duniani na Mungu kuweza kutawala vilivyopo. Na kama ukiweza kutawala vizuri au kuvitawala vizuri vilivyopo, ni lazima utakuwa tajiri. Kama unaweza kutawala fedha yako vizuri, kama unaweza kutawala mazingira yako vizuri, kama unaweza kutawala maisha yako vizuri, definitely utapata utajiri. Unachohitaji ni kuweza kugeuza ndoto yako kuwa kweli katika kile unachokiwaza. Nirudie, utajiri sio dhambi. Narudia, utajiri sio dhambi, bali ni maisha au ni sehemu ya maisha. Tumeletwa duniani na Mungu kuweza kuvitawala vilivyopo, na tukishaweza kuvitawala vilivyopo vizuri, ni lazima tutapata utajiri, au lazima utakuwa tajiri. Unachohitaji ni kuweza kugeuza ndoto yako iwe kweli, baada ya kuishi kwenye ndoto. Usiishi kwenye ndoto, ishi katika kugeuza ndoto yako iwe kweli. Wakati ukifanya hayo yote, kumbuka ya kuwa wewe ni mtu mwenye thamani. Ujitathmini, ujione wewe ni mtu wa thamani au mtu mwenye thamani kubwa sana.
isiyokuwa na mwisho kabisa kabisa. Kila mtu ni mtu wa thamani, ima hajapata wazo au ni maskini au anawaza hivyo kulingana na jinsi alivyo, lakini ndani yake ana thamani kubwa ambazo yeye hazitambui na hajitambui. Hata kama unajiona wewe si mtu mbunifu, hata kama utashindwa au ulishashindwa huko nyuma, ulianza vibaya, hata kama unafikiri umeshajaribu ukashindwa, kila kitu ulichojaribu kufanya ukashindwa, ujue ya kwamba bado iko nafasi kubwa ya kupata chochote unachokitaka bila hata kuhitaji mtu, ili mradi uijue nguvu ya fikra iliyoko ndani yako na uweze kuitumia sawa sawa katika wakati sahihi. Huwezi kuishi maisha unayoyataka, huwezi kuishi maisha yenye uhuru kama una utajiri. Wewe kama unabisha, endelea kuishi maisha hayo hayo yasiyokuwa na fikra zenye nguvu za kupata utajiri. Mungu mwenyewe ni tajiri. Yesu mwenyewe alikuwa tajiri, na hata kanisa linahitaji kuwa tajiri, na wewe ukiokoka unapewa utajiri. Maanake Biblia inasema tumetajirishwa. Maanake Kristo alikuwa tajiri, akachukua umaskini tuliokuwa nao akatutajirisha. Kwa hivyo kama Mungu anataka tutajirike, tufanikiwe. Kwa hiyo huwezi kuwa huru kwa lolote, kwa chochote, lazima uwe na nguvu ya utajiri. Huwezi kuinuka na kufikia juu kwenye chochote kile unachokitaka kama kweli huna uhuru wa kipato. Kama nilivyotangulia kwenye ule msemo wa falsafa, uhuru wa kipato upo kwa wale tu walio tayari kujifunua na kufanya kazi. Kwa hiyo huwezi kuinuka na kufikia juu kwenye chochote unachokifanya kama kweli huna uhuru wa kipato. Kwa hiyo lazima uwe na uhuru wa kipato. Kuna mtu hapa anaamka asubuhi sasa hivi hana hata ndururu, hana chapaa, hajui leo watoto watakula nini, wanywe uji wapi, hajui, kwa sababu hana uhuru wa kipato. Uhuru wa kipato ni utajiri, maana yake unaweza kuwa sustainable wewe mwenyewe, kujiwezesha kula, kunywa, kuvaa unavyotaka. Ndio maana ni muhimu sana kwako kuwa tajiri. Sema mimi nataka kuwa tajiri. Na kile unachokiwaza sana, kama nilivyokuwa nafundisha Jumapili, ilo wazo la kuwa tajiri litakufanya wewe uwe tajiri, kwa sababu ni wazo muhimu sana na ni wazo lenye uendelevu wa mafanikio. Ndio maana ni muhimu sana kwako wewe uwe tajiri. Kwa kawaida binadamu wote tunazo nia tatu ambazo tutaziona baadaye. Nia ambazo tunaishi nazo, yaani mwili, fikra, yaani akili na roho, vitu vitatu. Nia hizi ndizo zinaweza kukufanya utengeneze maeneo muhimu ambayo yanaweza yakakuongoza kuishi ama maisha ya utajiri au maisha ya umaskini. Mimi ninasafiri sana kwenye maeneo mbalimbali, ninaona uwezo wa fikra za watu. Mtu anakaa kwenye maisha duni kwa sababu amekata tamaa, ameridhika na hali aliyonayo kwa sababu ya mazingira pengine ya kijijini. Kijijini kuna rasilimali nyingi mno, ili mradi uwe na elimu ya maisha ambayo inaweza ikakusaidia kutoka hapo ulipo. Leo nyumba nyingi za manyasi zimeenda zinapungua au makuti, kwa sababu watu wameelimika na wameweza kufanya shughuli zao za kupata utajiri kwa sababu ya wazo au fikra walizonazo kwamba sasa haya maisha duni tuachane nayo, tunatakiwa tuvuke kwenda ng'ambo kwenye hatua nyingine. Maeneo hayo yote matatu ni muhimu sana katika kuishi maisha yenye mafanikio na furaha. Ni lazima mwili uwe na utajiri au uwe tajiri. Utajiri wa mwili ni afya bora. Utajiri wa mwili ni kuwa mzima. Akili lazima iwe na utajiri. Maana yake akili iweze kuwa na uwezo wa kufikiri na kuchakata vitu vilivyo vyema ambavyo unaweza ukavifanya vikaleta fedha. Roho pia nayo lazima iwe na utajiri. Usije ukakwoti lile neno la heri walio maskini wa roho. Roho kuwa tajiri maana yake inawaza mambo ya uzima wa milele. Inawaza mambo ya mafanikio ya uzima wa milele tukiwa bado tukiwa duniani. Hapo ndipo itawezekana wewe kuwa na ndoto ya utajiri wako. Au nirudie, maeneo hayo yote muhimu sana katika kuishi maisha ya mafanikio na furaha. Kama wewe mwili wako sio tajiri, yani hauna afya bora, unaumwa, sehemu za mwili zimegonjeka au wewe umegonjeka, huwezi kuwa na mawazo ya maendeleo, huwezi kuwa na mawazo ya mafanikio. Kwa hiyo lazima mwili uweze kuwa na afya bora. Pili, akili yako lazima iwe tajiri au iwe na utajiri. Ndani ya akili yako kuna resources ya rasilimali za wazo, fikra nzuri ambazo zinaweza zikawa endelevu kwa ajili ya mafanikio. Tatu, roho nayo lazima iwe na utajiri. Utajiri wa roho maana yake ndani yako unachakata mambo ya uzima wa milele na unaishi maisha yenye furaha na amani. Hapo ndipo itawezekana wewe kuifikia ndoto yako ya utajiri. Lengo la maisha yetu ni maendeleo yaletwayo na utajiri na wala si kitu kingine. Nilikuwa naangalia mtu mmoja ana benki yake ameweza kuikopesha Tanzania mabilioni ya dola. Mtu mmoja ana benki anaweza kuikopesha Tanzania. Huyu mtu alikuwa na wazo, leo amefika mahali ambako anaweza kusapoti mataifa kama Tanzania yaweze kujikwamua kimaendeleo. Ni wazo la mtu mwenye fikra au nguvu ya fikra iletayo utajiri. Msingi mkuu wa maisha ni kuendelea kupiga hatua, sio kustaki, yani kuishia hapo ulipo. Mahali ulipo unaweza ukapiga hatua zaidi ya mahali pale ulipo. Kama kila kitu kwenye maisha kinawezekana na kinakazana kukipita kingine kuwa zaidi ya kilivyo sasa. Kwa mfano, miti, ukiangalia kwenye misitu kuna miti inayokazana ipande juu ipate mwanga, mingine inadumaa na yenyewe inataka kutoka ipande ipate mwangaza. Iweje wewe leo uendelee kuwa pale pale miaka yote? Kama miti inakazana kukua zaidi ulivyo sasa, ili uende juu upate mwangaza zaidi. Unafikiri mti kwa nini unapanda juu? Unataka upate vitu vya juu zaidi, upate mwangaza zaidi au nuru ya mwangaza zaidi kuliko kubaki chini ukadumaa. Kwa hiyo wewe kama binadamu ni lazima ukazane kuwa bora zaidi ya jinsi ulivyo sasa katika maeneo yote muhimu ya maisha yako. Lazima ukazane, upige hatua, utoke pale ulipo. Kama unafanyia biashara uchochoroni au kwenye mtaa usiokuwa na wateja, anza kutoka kwenye eneo lisilokuwa na wateja.
Na usiseme nitawezaje. Unathubutu kwenda. Katika mlima wa Bwana inapatikana Jehova Jire, maana yake katika mlima wa Bwana inapatikana, maana yake alithubutu kuiendea ndoto yake aliyoiamini kwamba Mungu aweza kumpatia. Na wewe pia unapoamua kwenda, basi huko huko utakutana na kila ambacho ulikuwa unakiwaza. Na Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Unapompenda Mungu, maana yake ni kumwamini katika kila alichokisema. Ukiangalia wakina Ibrahimu waliweza kufanikiwa wakawa matajiri na leo wanaitwa mababa wa imani kwa sababu walisimama juu ya kile ambacho Mungu alikisema, wakakiamini na wakafanya kama alivyosema. Wengi ninapofundisha hapa uyaacha hapo hapo. Wanapoyaacha hapo hapo udumaa na kuishia hapo hapo, maana yake hawataki kukua na kupiga hatua zaidi. Katika harakati zako za kutafuta utajiri, lazima kuhakikisha kuwa fikra zako zinakuwa safi muda wote, usiwe na mawazo mfu. Mawazo mfu yanaweza yakakufanya ufanye vitu vilivyokufa baada ya kufanya vitu vilivyo hai ambavyo vinaendelea kukua ili na wewe ukue. Unatakiwa kutumia nguvu ya utashi wako kuzuia akili yako isilishwe mambo yasiyofaa, maneno ya umaskini, mambo ya umaskini, mazungumzo mengi. Unakuta kuna mtu hapa sasa hivi ameenda kwa jirani yake, anaongea mambo ya watu, anaongea maisha ya watu, amejikatia tamaa, manake anaenda kupeleka matatizo yake kwa watu wengine, analishwa au fikira zake amezilisha mambo ya umaskini. Na akili yako lazima ifanye kazi, ibaki ikishikilia imani ya kusudi la maono ya kila unachotaka kufanya au kukiumba. Nimeona niweze kutafsiri zaidi mafundisho ya Jumapili, maana mahubiri na mafundisho ya kipindi cha Pata Ufahamu ni tofauti kidogo na jinsi ninavyoweza kuelezea. Kwa hivyo, kadiri unavyosimama kwenye imani ya kile unachokiamini na imani hiyo ukaishikilia juu ya kusudi la maono yaliyoko ndani yako ya kile unachotaka kufanya au kukiumba, lazima kitatimia. Sasa tuone njia ambazo unaweza kuzitumia kudhibiti fikira zako ili kuwa na uhuru wa maisha yako, uweze kujitegemea kimtaji, kimaisha, na wewe uvuke ufike kwenye hatua za maendeleo. Jambo la kwanza, kamwe usizungumze mambo yako yanayohusu matatizo. Maana watu wengi hupenda kuzungumza mambo yao yanayohusu matatizo. Jitahidi usizungumze kuhusu matatizo yako ya zamani juu ya mambo ya kifedha, kama ulivyokuwa na pesa zamani. Yaani hayo unatakiwa yaweke kando, maanake umeanza upya safari. Usiyafikirie kabisa, wala usizungumze kuhusu umaskini wako au umaskini wa wazazi wako au ugumu wa maisha yako huko nyuma. Ah, jamani, nilipitia maisha magumu huko nyuma, naona hali hii sijui itaishaga lini. Kufanya lolote kati ya hayo ni kujiweka kiakili katika umaskini kwa wakati huu ulionao sasa. Kwa hiyo usifanye akili yako iumbiwe umaskini kwa mazungumzo unayoyanena kuhusu matatizo yako ya nyuma. Weka umaskini na mambo yote yanayohusiana nao kando au nyuma yako kabisa bila kuyafikiria. Kwa hiyo usitembee juu ya maisha yako ya nyuma, matatizo yako ya kiuchumi, matatizo yako ya kifedha ulikuwa nazo ndio ukafilisika, lakini leo je, umefilisika?
Anza upya. Jambo la pili unachotakiwa kufanya ni kulinda mazungumzo yako. Kamwe usizungumzie kuhusu masuala yako au chochote kile katika namna ya kuvunja moyo au kujivunja moyo au kujikatisha tamaa. Kamwe usikubali uwezekano wa kushindwa au kuzungumza katika namna inayoashiria kushindwa. Unatakiwa kutozungumza kuhusu nyakati ngumu au kuwa na nyakati ngumu au mazingira ya biashara ngumu kama vile mashaka. Kwa hivyo watu wengi utakuta wanazungumzia matatizo ya hali ya maisha. Kuna watu hapa unaweza labda ukawa unamdai akakwambia, baba, sasa hivi hali ni ngumu, maisha ni magumu, kila ninalojaribu, lakini aangalie mazingira leo yakoje. Huu ni mfumo ni nyakati za kilimo. Watu wengi wamekimbilia vijijini, watu wengi wamekimbilia mashambani, hawako mjini. Kwa hiyo baada ya kurudi utaona matokeo. Huna sababu ya kusema ni hali ngumu. Kila jambo lina majira yake, kila jambo lina nyakati zake. Nyakati zinaonekana kuwa ngumu, ni kweli, kwa wale wote walio katika usawa wa kushindana na wenzao. Kwa hiyo wewe kama unaziona nyakati ngumu kwa sababu unashindana na mwenzako, usishindane na mtu. Lakini wewe unayetafuta utajiri wako huna budi kuanza kujifunza maisha yale ambayo unashindana na malengo yako na ndoto zako. Basi usishindane na mtu. Ukishindana na mtu ili uwe kama mtu fulani, maana yake watu wengi wanadhani anataka afanane na Mwemezi. Huwezi kufanana na Mwemezi, na wala usishindane na Mwemezi. Shindana na malengo yako yaliyoko ndani yako. Nataka nikwambie, mafanikio ni mchakato, sio tukio. Ukiona mtu amefika mahali fulani, kuna mchakato amepitia. Kwa hiyo kama wewe unaweza kujifunza kitu chochote kipya cha thamani kutoka kwenye mafundisho haya, ni wazi kwamba tayari umeanza mchakato wa kuelekea mafanikio yako. Kitu muhimu sana unachotakiwa au unachotaka kwenye maisha yako ili uweze kufurahia na uweze kufanya yale yanayokupelekea kwenye mafanikio makubwa ni uhuru. Andika, uhuru wa kipato ndio maisha ya furaha na amani. Uhuru ndio hitaji la msingi la kila binadamu, lakini sio wote tunaoweza kuwa na uhuru. Pamoja na kwamba tunaishi kwenye nchi huru kama Tanzania, lakini bado wako watu wengi ambayo maisha yao yamefungwa, na vifungo hivi vinaanzia sehemu moja muhimu ambayo ni fikira zetu. Ndiko kuna vifungo hapo. Hakuna kitu kina nguvu kwenye maisha yako kuzidi fikira zako. Maana yake kama fikira zako ziko sawa, una wazo lenye nguvu ya kupata utajiri, hakuna kitu cha thamani kuliko fikira zako. Kila unachofikiri kwa muda mrefu ndiyo kinachokuja kutokea kwenye maisha yako. Na mara nyingi nimekuwa nikisema falsafa hii, watu wengi nafikiri hawajaelewa. Kadiri unavyofikiria mambo ya utajiri, mambo ya mafanikio, mambo ya maisha mazuri, maisha bora, ndivyo unavyotoka kwenye hali duni kwenda kwenye hali bora zaidi, kwa sababu unapenda kukua na kuchukua hatua. Fikira zako zina nguvu sana ya uumbaji, kuumba vitu, na nilizungumza kwamba wazo linaumba, na wazo linaumba nini? Kile ambacho unakifikiria mara kwa mara, mara kwa mara, hatimaye kinakuja kuwa kweli. Kwa hiyo acha kuishi kwenye ndoto, ishi kwenye Kweli kwa kuimplement kila ambacho unakiwaza. Nataka nikwambie, fikira zako zina nguvu ya uumbaji, na kila ambacho kinatokea kwenye maisha yako kimeanzia kwenye fikira zako. Kila kitu unachofanya kinaanzia kwenye fikra. Kila kitu unachokiona kinafanyika ni fikra zako. Kama unawaza kulima mpunga, utatamani kulima mpunga na kutafuta majaruba. Mbegu gani ulime upande, ni fikra. Unakuwa na fikra ambazo zinakuwezesha kuleta kwenye uhalisia wa jambo ambalo ulikuwa unaliona kama invisible, mwishowe linakuwa visible. Kitu chochote ambacho kinakuwa visible hatimaye kinakuja kuwa tangible. Kutoka kwenye invisible, kitu ambacho hakionekani kinaanza kuonekana, kinakuwa kwenye uhalisia wa kushikika au kukamatika. Ndio maana mtu anapowaza kujenga nyumba, mwishowe anaiweka kwenye makaratasi, ndio inakuwa visible kwenye karatasi, kwenye ramani. Hatimaye mafundi wanaanza kuchakata kujenga, mwisho unakuwa na nyumba. Haijalishi unapitia nini sasa kwenye maisha yako, fikira zako zinaweza kubadili kabisa hali yoyote uliyopo au uliyoipitia nyuma. Fikira tu. Kama ukiweza kudhibiti mawazo yako, unaweza kujijengea uhuru wa maisha yako na kuweza kuwa na maisha ya furaha na mafanikio na amani pia. Maanake ukisha kuwa na furaha na mafanikio, unakuwa na amani. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Ayubu anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Kadiri tunavyozidi kuwa huru kifikra, tunakuwa huru katika kipato. Maana yake unaweza ukawa na uwezo wa kufikiri, kufanya na ukatengeneza uhuru wa kipato, uwezo wa kipato kwa sababu ya fikra ulizonazo. Kwa hiyo haijalishi unakopitia au ulikopitia, na ukiweza kudhibiti mawazo yako yasikuyumbishe juu ya maisha uliyoyapitia, basi utakuwa na furaha na mafanikio ya kweli. Kuna njia ambazo unaweza ukazitumia kuweza kudhibiti fikira zako ili kuwa na uhuru wa maisha. Jambo la kwanza, kujiamini kwamba unaweza. Jiamini kwamba unaweza. Hatua ya kwanza kudhibiti fikira zako ni kuamini ya kwamba unaweza kuleta mabadiliko wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Wewe mwenyewe. Amini una uwezo wa kuleta mafanikio kwa sababu umepata mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Bila kujali hali yoyote unayoipitia au hali yoyote uliyopitia. Jiamini kwamba unaweza kuondoka kwenye hali hiyo na kuwa na maisha bora zaidi kuliko maisha ya nyuma uliyoyapitia. Amini kwamba unaweza kuwa bora zaidi ya hapo ulipo sasa, na chochote unachotaka unaweza kukifikiria kama kitakuweka, kama utaweka juhudi. Weka juhudi juu ya kile unachokifikiria. Pili, epuka kukaribisha mawazo hasi. Kuna watu wana mawazo hasi kwenye maisha yao. Mawazo hasi yana tabia moja, yanaanza kidogo kidogo na yanakaribisha mawazo mengine hasi, na baada ya muda unaona kila kitu hakiwezekani. Ili kuepuka hali hiyo, zuia mawazo hasi. Pale ambapo unaona mawazo hasi yanaanza kukujia kuhusu hali yoyote ya maisha yako, fikiria upande chanya au upande wa pili wa hali hiyo kwamba inawezekana.
Unapofikia upande wa chanya, unaweza ukaona mambo yanawezekana kuliko ulipofikia upande hasi kwamba mambo hayawezekani. Kumbuka ya kwamba haya yote yanaanzia kwenye mawazo yako, na mara zote mambo huwa sio mabaya kama ambavyo unafikiri yatakuwa. Jua wakati ambapo mawazo hasi yanaanza kuingia kwenye fikira zako, naondokana nayo hayo mawazo yanayoweza kuleta uhasi hasi wa kutokufanikiwa, kwa kuangalia upande chanya wa jambo ambalo una uwezo nalo mwenyewe. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana na wewe unaweza. Sema ninaweza. Maana kuna watu wengine kila kitu hawawezi. Kila kitu hawawezi. Kanisani wanakuja tu, lakini hawajui kwamba unapokuja kanisani kwenda kutafuta, kukamata fursa. Kuna kitabu changu ambacho sikukitoa, kilikuwa kinasema amka ukamate fikra, ukamate fursa. Amka ukamate fursa. Kuamka na kukamata fursa maana yake nini? Ni kuangalia kile kilichopo kwamba ni fursa. Kwa hiyo unaamka unakamata fursa, sio unakaa unaangalia kwamba hakuna uwezekano wa kutoka kwenye matatizo ulionayo. Tatu, acha kujumuisha mambo. Kuna watu wanapenda kujumuisha mambo kwa sababu kuna hali mbaya inaweza kuwatokea kwenye maisha yao, na kama waliwahi kupitia kwenye maisha magumu kwenye maisha yao, basi wanajumuisha. Haimaanishi kwamba wewe ni mtu wa kupitia magumu tu wakati wote, la hasha. Kuna nyakati za kucheka. Ulipitia kilio, ulipitia huzuni, lakini nyakati za kicheko zinakuja. Kwa hiyo usikae unajumuisha mambo yanayofanana au yanayolingana na hali uliopo. Au wewe ndio mwenye kisirani kuliko wengine wote. Hii ni tabia ya kujumuisha mambo ambayo inawafanya watu wengi kuchukuliana na hali moja mbaya, inamaanisha maisha yao yote ni mabaya. La hasha. Haijalishi unapitia nini leo, kesho yako bado inaweza kuwa bora kuliko jana. Jua ya kwamba hakuna kinachotokea au kilichotokea kwenye maisha yako ambacho hakijaanzia kwenye fikira au kikazuia fikira zako mbele za mbele. Lazima fikira zako za mbele ziendelee kufanya kazi mpaka pale utakapoweza kuamua mwenyewe bila kuyazuia mawazo yako kusema inawezekana. Usikubali mawazo yako yaweze kutumia kile kilichotokea kuharibu maisha yako ya kesho. Jua kwamba una nafasi ya kuwa na maisha bora wakati wowote, licha ya kujali umepitia nini kwenye maisha yako. 4, acha kuchukulia vitu kwa ubinafsi. Selflessness. Unakuwa selflessness, selfish, unakuwa self. Yaani wewe ni mbinafsi, una selfish, ubinafsi. Chochote kinachotokea kwenye maisha yako ni lazima uweze kukitofautisha na wewe binafsi, kwamba hiki kinatokea hakifanani na mimi. Mara zote watu wengi wamekuwa wakichukulia matukio yanayowatokea kwenye maisha yao na kuwafanya kuwa wao ni binafsi, au kile kilichotokea ni cha kwao binafsi. Hapa mtu anaposhindwa kitu anachukulia kwamba ameshindwa kwa sababu yeye hafai. La hasha. Au mtu anapomkatalia kitu, kwa mfano umeenda kwa Mwemezi kumuomba kitu alafu akakunyima, unaona kabisa wewe hufai, unafaa sana. Na usichukulie kwamba mtu amekukataa kwa sababu hufai. Chochote kinachotokea kwenye maisha yako hakitokei kwa sababu yako wewe.
bali kinatokea kama sehemu ya maisha, kama wengine, hata waliofanikiwa, hata walio matajiri wamepitia huko. Hakuna mtu ambaye alivuka ngazi. Hapana, walienda hatua kwa hatua. Kushindwa hakumaanishi kwamba wewe hufai. Hata mtu anapokataa kile ulichomwambia haimaanishi kwamba amekukataa wewe au amekuona wewe hufai. Unafaa. Elewa kwamba wewe ni wewe, matukio yanayotokea ni matukio, sio wewe. Utabaki kuwa wewe na matukio yatabaki kuwa matukio, na utaweza kudhibiti mawazo yako. 5, acha kukimbilia kuhukumu. Binadamu ndo tuna tabia moja. Kwa jambo lolote ambalo linatokea, huwa tunatafuta sababu za kulielezea kwa watu wengine. Haijalishi kama sababu hiyo ni halisi au sio halisi. Huwa tunakimbilia kuhukumu. Kwa kukimbilia kuhukumu, tunaona fursa nzuri ya kufikiri kwa kina na kujifunza zaidi kwenye kile ambacho kimetokea. Tunapohukumu, tunajichukulia kile ambacho tumeona au kusikia bila ya kuchimba kwa undani zaidi, na mara nyingi tunakuwa tumekosea. Ili kudhibiti mawazo yako, acha kuhukumu. Chochote kinachotokea, kuwa na fikra huru ili kuweza kujifunza zaidi na kuona ni nini hasa kimesababisha matokeo yale yaliyosababisha matukio hayo. Ukikaidi kutokana na kiburi chako, hapo utakuwa hauna utii. Viongozi wawe wakali katika kanisa, katika kukemea mambo yasiyompendeza Mungu. Baadhi yao wanaogopa wakikemea waamini wao, wanaweza wakaogopa. Je, hapo utakuwa unamtii Mungu au mamlaka ya mwanadamu? Maana wanaogopa watu wasiondoke, watakosa fungu la 10. Utii ni silaha ya vita vyote duniani. Mwanadamu hapo ulipo, uko kwenye vita ya kila dakika. Kumbuka Mungu kupitia kwa mwanadamu na shetani pia hupitia kwa mwanadamu. Ni utii peke yake ndio unaoweza kukusaidia kushinda vita hivyo. Vita hizo ni kati ya mwanamke na shetani, na uwanja wa vita ni bustani ya Edeni kama tulivyowahi kujifunza. Edeni ni kila mahali ulipo wewe mwanadamu, mahali palipo na fursa, shetani anatafuta aanzishe vita. Na hii vita pekee ndio shetani aliyoishinda hapa duniani. Vita hiyo ilizidi kuwa ngumu pale Mungu alipoweka uadui kati ya mwanadamu na kati ya mwanadamu na shetani. Mungu alivyoona shetani amezidi, lakini Mungu alileta uadui kati ya nyoka na mwanadamu. Ndipo shetani alishindwa kwa kufa Yesu msalabani kwa ajili ya dhambi tulizozitenda. Mama anapopata na mimba, mama anapobeba mimba, anamchukia mume wake kwa sababu kuna mwanya ambao shetani anaweza kuingia hapo, mtoto akachukua tabia zile zile ambazo shetani aliwahi pindi mtoto alipokuwa ametungwa mimba. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vinajizalisha kupitia kukosa utii, vita kati ya shetani na mwanadamu. Na shetani hufuatilia mimba ya mwanamke tangu siku ile apatapo mimba, ndipo watoto wengi wazaliwapo huwa na tabia tofauti kwa sababu shetani aliingilia ujauzito wao. Na watoto huwa na tabia tofauti katika nyumba moja. Sisi tumekombolewa kwa utii wa Yesu pale msalabani alipokubali kuangikwa mtini.
Vita nyingine ni uasi na utii wa uwanja wa vita, ni pale ambapo Kaini alimuua Abeli. Iliacha kudaiwa baada ya Yesu kuangikwa pale msalabani, kwa damu ya Yesu kumwagika pale Kalvari. Na pia vita nyingine ni uovu na wema. Uwanja wa vita ni duniani, Sodoma na Gomora. Ndoa za jinsia moja, baadhi ya nchi huidhinisha kwenye katiba zao. Unatakiwa kujiepusha na hayo yote kwa kuwa mtii mbele za Mungu. Na kuna watu ambao wanashabikia hata ndani ya makanisa, wanasema sasa wangefanyaje, ni haki za binadamu. Hakuna haki za binadamu katika kukaidi au kuviolate neno la Mungu. Macho yako huangalia nini? Watu wengi hupenda kuangalia vitu ambavyo ukishafanya mazoea kuviangalia vitu hivyo, basi unaweza kusababisha kuondoa kwenye uwepo wa Mungu katika macho yako, hivyo ukachafua hekalu la Mungu ambalo ni mwili wako kwa kuangalia kwa macho, ukapatwa na tamaa ya mwili, kuangikwa, ukaangukia kwenye dhambi. Kwa hivyo huwezi kupata ufunguo wa maarifa kama wewe sio mtii, na huwezi kufanikiwa katika maisha kwa sababu unakuwa na fikra mbaya ambazo si sahihi. Watu wengi wanapenda sana kuangalia kwa macho na mwishowe wanapata tamaa. Kwa hiyo kataa mchezo wa kujinajisi macho yako. Vitu gani ambavyo unaviangalia wewe? Omba rehema kwa ajili ya dhambi ambazo huzijui kupitia vile ambavyo vimenajisi macho yako. Kuna watu walishatolewa pepo kutokana na kuangalia runinga. Tuliwahi kufundisha watu na niliwahi kuombea vijana ambao walikuwa wanaangalia picha za ngono na wakawa wamepata madhara makubwa sana ya kisaikolojia na hata magonjwa kwa sababu ya kunajisika. Kuna ndugu mmoja aliwahi kuugua leukemia, ugonjwa wa kansa ya damu, kwa sababu alikuwa anajifungia chumbani anaangalia pornography, picha zile za ngono. Hatimaye akaathirika kisaikolojia na akawa amekataa kuoa. Akasema mimi siwezi kuoa kwa sababu ninafanya tendo hili kwa akili yangu, kwa hiyo sihitaji mwanamke. Hatimaye akapata leukemia akafa. Na walikuwa ni matajiri wakubwa sana na tulifanya kazi naye. Kwa hiyo unaweza ukanajisika unapoonywa, uwe makini sana kusikiliza. Using'ang'ane na yale ambayo unafikiri mawazo yako yanaweza yakakuletea furaha juu ya hicho ambacho unakiangalia. Mtu anayetaka kufanikiwa hujiepusha na vitu vibaya ambavyo vinaweza vikampotezea ndoto zake. Watu wengi huogopa kukosoa watu walio karibu nao kwa kuogopa kuchukiwa. Iwapo atakwambia ukweli, usiogope. Usikasirike kumkosoa mwenzio hata kama atakuchukia. Ni heri uokoe roho yake kuliko kuiacha iangamie. Kila jambo tulifanyalo hapa duniani tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa yote. Tukumbuke tunapomshukuru Mungu kwa kila jambo, ili imani yetu ihubiriwe ulimwenguni kote. Basi mwana wa Mungu, Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Tusome Warumi 1:8 kabla hatujafunga.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 8. Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Anamshukuru Mungu kwa kuwa imani yetu inahubiriwa dunia nzima. Nimesema, je, unataka ufunguo wa maarifa? Tukasoma Luka 11 mstari wa 50 hadi 52. Ili uweze kuwa na uhuru, lazima uwe na uhuru wa kipato kwa wale walio tayari kujifunza kufanya kazi. Fanya kazi kwa bidii, mtii Mungu katika neno lake, maagizo yake, na utafanikiwa.
Mambo mengi ambayo nimeweza kuyaainisha yakusaidie wewe kutoishi tu bila kuwa na faida, na usikate tamaa kwa sababu ya yale uliyoyapitia. Mungu akubariki.